Ardhi ni mojawapo ya rasilimali inayopiganiwa na wengi eneo la Pwani. Kwa muda mrefu sasa, wazaliwa na wakazi wa Pwani wameishi kama maskota. Eneo la kwa Mwamunga, Timboni, wadi ya Shimo La Tewa, eneo bunge la Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi, limekuwa eneo linalotamaniwa na mabwenyenye.
Hii shamba ilikuwa na kesi kotini Malindi High Court nikifahamu. Sasa hivi sasa imerudi low court. Hatujui ni kwa sababu gani imefanyika isifuatiliwe ile kesi ilikuwa mwanzoni High Court ambayo ilitoka Malindi High Court ikaenda Mombasa High Court. Sasa hii imerudi kuanza upya low court ya Shanzu Mtwapa. Hapo mahali tunapata utata katika police station ya Mtwapa na ya Ndonya. Polisi wanavaa civilians wanaingia huku ndani wakiharas watu. Mtu ambaye anakaa kwa nyumba yake, mara kama una marekebisho kidogo unafanya, wanaambia usiguse hiyo, waache huko na kisikali kotini. Tunashangaa hii koti imeachiwa polisi.
Na kuna wakazi wetu ambao ni kamati ambao ni ya hapo Timboni imekuja ikashikwa na wako ndani, na waliposhikwa tatizo ni kuwa hatuelewi hiyo kesi ina nani, na bondi yao ikitajwa ni bondi ya pesa nyingi sana. Bondi ya kwanza ilikuwa milioni 8 na hii bondi ya saizi ni ya milioni 3.
Wakazi hao pia wametaja timbo iliyoko karibu kwa sababu ya kuondolewa kwao.
Maskari hawa Ndonya na wabezi ndio walikuja wakatusimamisha, na hatujui kosa ni nini sisi, na tulikuwa tunapata pato letu hapo tuchimbe jiwe mwenyewe. Na sijui sisi wataka sisi tuwe waizi huku tukishika vipanga ama ni vipi?
Kwani sisi si ni Wakenya? Na tukiambiwa tupige kura, si tunapiga kura sababu kwamba sisi ni Wakenya. Na sisi tunakaa katika nchi, katika hii sehemu kwa sababu sisi ni Wakenya. Leo hii ukija ukinivunjia, umepanga mimi kama mimi nende nikaishi wapi? Kwa nchi ipi kama mimi Mkenya?
Kuna barabara inajengwa, si ndio? Ya kutoka wapi mpaka wapi?
Mombasa Malindi.
Mombasa Malindi, si ndio? Barabara ikijengwa nini inahitajika?
Saruji.
Saruji, si ndio? Na saruji hapa kwetu inapatikana, si ndio? Lakini sasa baada ya ile timbo kumalizwa, hiyo saruji iko wapi? Kwa manyumba yetu. Barabara itajengwa na nyumba zetu.
Katika kipindi cha mkutano uliofanyika mapema leo, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo amewahakikishia usalama na uhuru wa wanakamati wawili waliotiwa kizimbani na umiliki wa ardhi kusalia kwa wananchi.
Madzayo hawezi kuingiza guu mahali akakosa, haitowezekana. Utumwa wa namna hii ninauona hapa haitowezekana. Kwa hiyo Mama Salma, nataka uniletee yale majina ya wale watoto ambao wako ndani, alafu tushikane guu kwa guu. Mimi nitaingia pale na watoto wenu mtaona wakija hapa nyumbani. Mimi kama mtoto wa hapa, majukumu ni mengi, lakini majukumu yenu hususan yale ya mashamba, shamba hili la hapa, najua kuna mambo mengi sana yamesemwa, mambo mengi ya watu wamefanya. Watu wameishi hapa miaka na vikaka. Hakuna serikali yenye sura yake ya kamili inaweza kuruhusu kitendo cha kwamba mtu mmoja aweze kupewa na watu zaidi ya karibu 10,000 wafukuzwe. Hakuna serikali ambayo ina akili kama hiyo inaweza kutimiza wajibu kama huo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia, kaeni hapa mkijua mumeketi kwenu nyumbani.
Kulingana na viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali, wanadai kuwa wahusikao na unyakuzi huo wamo kati yao.
Wewe ambaye hujakuwa kwenye mamlaka hauna sababu ya kulaumiwa hapa, lakini wewe ambaye umekuwa kwa mamlaka ukijua miaka 10 ambayo imepita kilio hiki kilikuwa tayari kinaendelea. Kwa hivyo ardhi hizi zisiwe ni viombezi vya kura, watu wakibaki na matatizo yao.
Waelewa naongea nini hapo? Nenda ukaseme sasa nimesimama hapa tumeongea mambo ya mashamba, nibebwe na polisi. Nilifuatwa na polisi 10 ndani ya nyumba. Hivi sasa ripoti, nimesimama hapa tumejadili mambo ya shamba, nifuatwe na trela nzima. Nitapigania haki za wanashimo la Tewa, kuje jua kuje mvua. Mimi hapana tambua.
Swala la mashamba Wale wale tumekaa nao pale, hao hao ndio wahusika tunawaona. Na ametoka hapa hapa kuongea, wawili wanaotoka hapa, hao ndio wahusika wa mashamba. Hamwajui hayo?
Sisi watu wa Kilifi South ni kama mayatima. Watu waangalia kule kwa wepesi tu kwa kutengeneza pesa zile ambazo ziko za CDF, za Development Fund wakizifuja, lakini kwenye kutatua matatizo ya wananchi wao hakuna.
Iwapo suluhu ya ardhi itapatikana, umaskini na shida ndogondogo zitamalizwa eneo la Pwani. Bright Mwandodo, Pwani TV.